Karibu nikupatie dondoo muhimu za kilimo cha nyanya chenye tija. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba chagua mbegu yenye ubora. Hiki ni kipengele muhimu na cha kwanza kabisa cha kuzingatia. Kwa kuwa mavuno mengi kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na ubora wa mbegu uliotumia, chagua mbegu zenye mavuno mengi yanayokubalika sokoni na kwa vitu kama vile umbo la tunda, ukubwa wa tunda, ugumu wa tunda na kadhalika. Pia unatakiwa kuangalia ni mbegu ambayo inastahimili hali ya hewa, inayokomaa mapema, yenye ukinzani dhidi ya magonjwa na wadudu waharibifu. Na mwisho kabisa, nunua kwenye kampuni moja kwa moja au kwa muuza pembejeo anayeaminika. Jambo lingine ni matumizi ya mbolea. Zao la nyanya linahitaji mbolea kwa wingi, lipo kwenye kundi la mazao yanayohitaji mbolea ya kutosha, yani heavy feeders. Kutumia mbolea ya asili, yani samadi au mboji iliyooza vizuri kiasi cha tani 10 mpaka 15 kwa ekari, wiki 2 au 3 kabla ya kupanda au kuotesha. Mbolea ya kiwandani kiasi cha gramu 10 mpaka 15 kwa kila mmea kila unapoweka mbolea. Mbolea inayowekwa kwa kiwango stahiki na kwa wakati itasaidia kuweza kupata mavuno mengi na yenye tija. Jambo lingine ni kwamba hakikisha kwenye udongo kuna unyevunyevu au maji muda wote. Hii itasaidia kwanza kuweza kupoza mmea, kusafirisha virutubisho kutoka kwenye mizizi hadi kwenye mmea wote, hivyo basi kuimarisha mfumo wa mmea, au inazuia pia tatizo la tunda la nyanya kuweza kuoza kwenye ncha. Inazuia pia mmea kuweza kudondosha maua au matunda kwa ajili ya stress ya maji. Nimezungumzia pia kuhusiana na unyevunyevu. Hapa naomba tuelewane kitu kimoja. Maji yakitwama kwa zaidi ya siku 2 au masaa 48 ni hatari sana kwa zao lako la nyanya, kwa sababu mizizi itaweza kukosa hewa na hatimaye mmea unaweza kufa. Jambo lingine ni kwamba dhibiti magonjwa au wadudu waharibifu kwa wakati. Tumia mbinu shirikishi za kuweza kudhibiti wadudu waharibifu pamoja na magonjwa, ikiwemo kuweza kukagua shamba lako mara kwa mara au kupitia ikibidi kila siku, yani ufanye scouting. Hii itasaidia kuweza kugundua tatizo mapema na kulipatia ufumbuzi, kama vile kung'oa mmea ulioathirika ili isiweze kuambukiza mimea mingine. Kilimo cha mzunguko, yani crop rotation, mbinu za kibiolojia, yani biological control, mbegu zenye ukinzani na kadhalika. Jambo lingine ni kwamba unatakiwa kuzingatia swala la hali ya hewa. Zao la nyanya hustawi zaidi kwenye joto la wastani na si baridi wala joto sana. Hivyo basi, kuanzia nyuzi joto 21 mpaka 28 huwa zinafaa zaidi katika zao hili. Umbali kutoka usawa wa bahari kuanzia 0 mpaka 2000, ingawa sehemu za nchi kavu kama vile Dar es Salaam kwa kawaida huwa na joto sana hadi nyuzi joto 35, hivyo nyanya huweza kupata stress ya joto na kuweza kudondosha maua au matunda. Kwa maeneo kama hayo yanafaa kuweza kulima nyanya joto likipungua, ama tumia aina ya mbegu inayostahimili stress ya joto, yani heavy set variety. Jambo la mwisho ni kwamba kabla ya kulima tumia mpango wa biashara, yani business case, kuweza kujua gharama na mapato. Nawapa hii dondoo muhimu ili iweze kukusaidia kuweza kujua nikilima ekari moja ya nyanya nitatumia bei gani kwenye mbegu bora, maji ya kumwagilia, utafiti wa soko, yani wapi utauza zao lako likiwa tayari. Usianze kuweza kutafuta soko baada ya kuweza kuvuna. Mkulima ni vyema akaanzia sokoni kabla ya kuanza kulima au kabla ya mavuno. Fahamu kuhusu masoko makubwa ya nyanya pamoja na bei zake. Kwa bei ya soko la mbali nitauza shilingi ngapi kwa kreti, na soko la karibu nitauza shilingi ngapi? Vitu kama gharama za usafirishaji zikoje na kadhalika. Jambo la mwisho la kuzingatia ni kwamba vipengele vyote vilivyotajwa hapo awali ni vinategemeana. Kama mbegu ikiwa si bora, hata ukiwa na mbolea nzuri kiasi gani, viuatilifu vyenye ubora havitasaidia, utaishia kuweza kupata mavuno kidogo zaidi. Kuna mbegu hata uihudumie vipi, ndiyo kwanza inaendelea kudumaa na inazaa matunda madogo yasiyokubalika sokoni. Ukitumia mbegu bora, mbolea nzuri, viuatilifu vyenye ubora, wakati hujui soko, ni rahisi kwa mkulima kuweza kupata hasara. Hizo ni dondoo muhimu za kilimo cha nyanya chenye tija kama unahitaji kupata mavuno mengi.